I know you've probably heard of online jobs, but do they really work? Today, I'm going to expose one of the companies by the name of EagleWeb Commerce that has been there for quite a long time, and it has left some extremely wealthy and some crying in poverty. So stay tuned, buckle up, because this is one hell of a ride. Because in this segment, we will talk about online fraudsters. Not necessarily all of them, but we will specify in this platform that has been able to scam people and to lie to the masses on what it offers. I'm your host, Anonymous Whistleblower. Kindly consider subscribing if you're new, and let's dive in to what really matters. So without further ado, let me show you what EagleWeb Commerce is all about. And I was given this privilege by one of my viewers mwenye anaangalianga this platform, Anonymous Whistleblower. So in any case you encounter kitu kama hii, unapata umeskamiwa ama unapata ulidanganywa, because most of them ni kudanganywa tu, unadanganywa. Hii kazi ina offer some things which of course don't exist. So tuta log in, I will hide the credentials so that tuone venye huku ndani kunakaa. Is it really what they say? Kitu ya kwanza unasikianga wamesema kuna like wasemanga kuna job ya academic writing. So tutaenda hapa kwa dashboard tuangalie. So hii ndio interface yao, na ukiangalia hapa kuna transfer money, kuna withdraw money, kuna my active team, which of course iko affiliated sana na affiliate marketing. If you know, you know. Na hiyo ni mambo ya referrals na mambo kama hizo. Ukiangalia hapo chini kuna my inactive team, ni wale wenye waliingia na maybe hawakulipa hiyo do, because ukiingia ndio ukuwe active lazima ulipe do ndio ufunguliwe hii platform. Kuna transactions pali, kama una withdraw, kama umelipa ya utaona hapo. Kuna KYC verification, my profile na kuna kulog out. But tukiangalia hapo hatujaona kitu yoyote kuhusu kazi yoyote. Na tukikuja hapa kuna data entry, kuna freelance, transcription, gaming. Na ukiangalia this person, current balance ni zero, total withdrawals ni zero pia. Yeye ni active member na aliingia na package fulani, na ukiona hajafanya kazi yoyote, maybe ali invite watu wa saba wenye wako inactive hawakufanya kitu yoyote. Na ukiangalia alilipa 5000 for this platform so that afunguliwe, maybe aanze kazi kulingana na venye alikuwa ameambiwa. Juu ukiangalia kuna kazi kama ya data entry, so we can look at this data entry and what it's all about. So tutaenda hapo na ujue these people are pathetic liars. Data entry yenyewe haijaingia, na nitafinya tena just to confirm, tukue sure ni nini tunafanya. So hiyo ni red flag ya kwanza. That is a red flag. Hii data entry ni ya kazi gani? Okay, so iko tu hapo ya madoido, hakuna kazi inafanya. The second thing, kuna freelance. And freelance ni the works that zenye mnapewa ndio mfanye. Na ukiangalia hapa unaambiwa kuna packages, kuna zile packages wanakuanga wamepeana yenye ukiingia nayo unaweza access certain features in the platform. So ukiangalia hapa imeandikwa upgrade to titanium ama access with diamond, kumaanisha this person entered the company or the platform with a diamond package which is 5000. Acha tuangalie what this 5000 will benefit him or her. Sawa. Ukiangalia hapa kuna kazi zenye umepatiwa, unaona kumeandikwa hapo browse, work and bid. So kuna latest projects, na hata ukiangalia, acha tuangalie, hajafanya project zozote. Kuna running projects which of course sijui, but we will not enter the personal space in case these hooligans ama these criminals who are working in conjunction with the government, because hata ukiangalia hii kampuni imepatiwa idhini na serikali, but it is a pyramid scheme, Ponzi scheme. Tuseme tu ni pyramid scheme na bado ni Ponzi, because all it works ni hiyo mambo ya referrals, hakuna kazi ingine inafanya. So let's browse for more work, tuone ni kazi gani zenye wanapatiana. As you can see, kuna hizi slave agency, kuna kazi kama hii task ID 9041, how does the concept of slave agency complicate traditional narratives of abolition being granted by elites?
or humanitarian reformers. So ukiangalia walipatiana 6 days ago, na ukiangalia mshahara ni 300 na there are already 39 bids. Ukiangalia hapa chini ya 300, so hiyo kazi yenye unafanya ni 300 na work duration ni 3 hours. So ukiangalia 39 bids, kumaanisha out of 39 people only one will be selected, kumaanisha you may not be that lucky to get that job. Ukiangalia the next job walipatiana ni task ID 8892, which is which global issue poses the greatest threat to humanity today and why. Ukiangalia walipatiana 3 weeks ago na ni 500 shillings mshahara na there are 54 bids. So bear in mind hiyo ni imeandikwa bids ni watu wenye wameitisha hiyo kazi, and you will not always be lucky. Hata tuseme ukipata moja, when or how is it sustainable to get back your money? So hiyo ni 54 bids, which of course you may not land it, ama unaweza kaangukia, but hautaniambia wewe utaangukia hizi kazi zote au wengine wanyimwe. So duration ni one day, na ukiangalia it's about chemistry because pia wanaangalia different topics. Kuna history, hii ya pili ni chemistry. Ukiangalia sitasoma zote so that we can go faster. The next one, task ID 8709 walipatiana one month ago, 300 ndo mshahara, 112 bids. The next job was 4 months ago, 300 bids. Surely is it sustainable? Ndio kwa maana nakwambia when you are planning to join any platform, online platforms, nakwambia jichunge sana. These people are high level scammers. Mimi sikudanganyi. These people watakuja kwambia, "Hey, kuna job academic writing." Ndio hii sasa. This is the academic writing we are talking about. Na ujue ukiingia ndani pia kuna masharti. So ukiambiwa maybe write in APA format, kuna watu hata wajui hizo ni nini inaongelelewa, so you must be conversant with some computer skills hapa na pale, mambo ya writing kidogo. Sasa we niambie, hata kama ungekuwa unatengeneza nini, kama ungekuwa unataka kurecover pesa yako, this is 4 months ago. Tukiangalia hiyo duration hapo hapo ni like you have made 500 plus 300 plus 300, 1100, 1400 in 4 months. So is it sustainable? Jiulize, or you are being scammed. Hii kazi it's better waseme hii kazi ni ya kurefer tu watu. Wewe ukirefer mtu unakula pesa yako, but don't lie to people that you are offering jobs. Which jobs? Na ukiangalia 112 bids, 100 bids, 4 months ago bado 300 bob, 4 hours duration na hakuna kazi pale. 6 months ago, 4 months ago, 4, imagine. And you are saying that, na hii ndio the first page, yani ile most recent. We don't have to go through all of them because they are quite several, but you can see for yourself that hii page tu moja hata haijakurudishia the initial amount you invested. It's better you go and open a kakibanda, weka hapo mboga na hata usikatekate, wewe uza wholesale, itakurudishia pesa than this one. Hii unajua watu wanakudanganya hapo, unaona. I'm telling you these people are high level scammers. Na usidanganywe na mtu ati it works. It never works unless you are ready to lie to people, to con people, because this is a con game. Utadanganya watu, lazima utadanganya, because wewe uko sure umeshaingia kwa platform, you know that it doesn't work, so you have to lie to people it works so that they may enter, ndio wewe upate commission. And that is not all. So ukiangalia huyu alifanya projects mbili na ziko running, na ukiangalia mostly ni za kitambo sana, because tumeangalia the recent are not very very recent. So tuangalie another job which imewekwa hapo tu kwa platform so that we may be clear, ni kuoneshe where we as young generation, yes, we want a soft life, but when you want a soft life, wewe pia jua una invest wapi, because hii kama hii ngiri 5 yenye unaona hapa chini, hiyo ilienda tu hivyo bure na inaitangwa muosho mmoja. So there is another job they call the transcription, na kwa hii transcription ukiangalia this person hasn't done much, so I really don't know. Tuangalie available tasks. Ukiangalia hapa imeandikwa 25 tasks, hapa imeandikwa 25, kuna 50 tasks, 100, so you can select wapi ndio unaweza kataka Pali unaweza kapata job at least yenye unaweza kafanya. But ukiangalia hapa chini imeandikwa no task yet. So tell me, which job are you doing? Unafanya kazi gani hapa? There is no job that you're doing. Hata ukirefresh, nothing at all. So me, what I can tell you, please, EagleWeb is a no-go zone. It is a no-go zone. Na before hata tumalize, tutaenda tuangalie kwa scam review ama Trustpilot, tuangalie wanarangiwa wapi, and I can call out the owners. If they want, they can sue me, but tutapatana hapo kwa koti, waseme hii kazi ni kazi gani? Kazi gani? Hii ni Ponzi scheme. Waseme tu hii ni mnalipwa juu ya referrals, hakuna ati mambo mingi hapa, hakuna kazi. Na mostly unapatanga the people who are at the top ndio wanapatanga hizi tasks, ndio wanawaonesha huko kwa TikTok, maybe Facebook pages, hata X, tuseme tu kwa social media, mnaona yenyewe hii kuna kazi, lakini kazi iko wapi? Just tell me, wewe umeona kazi wapi? Umeona kazi wapi? So basically tumepitia all the jobs that they usually tell people that the platform is offering. Na ya mwisho ni gaming. And you know, hata kwa gaming unapata mostly you have to deposit something at least so that you can access the games. So hebu let's see. Naona this person had nini, had some credit but sioni. So unaona current balance ni 0 bob. So you just tell me if there is any work that you can do in EagleWeb. I'm not discrediting them, but I must call them out because there is nothing you can do. The only thing you can do to gain money or to earn from this platform, it's basically lying to people that there is job in the platform. Na I can attach some evidence of people who are in the company lying to you blatantly. Like nimetumiwa screenshots, naoneshwa huyu mtu aliniambia, kuna hii na hii, but we are here now. Wewe umeona kazi? Is there any job you can do? So EagleWeb is a no go zone. And if you have any other platform, maybe wewe uko hapa na haukukuwa umeshaingia EagleWeb, number one, don't try. Proceed with caution. Number two, kama ushaingia platform yoyote na ukapata maybe umedanganywa, because mostly hizi za online unasikianga kuna za WhatsApp views, imagine. Alafu wewe juu wenyewe ukisikia view moja unalipwa 100, you rush there because you know you just want to make your life better, instead of these people telling you that 1 2 3, hapa tunafanyanga hivi na hivi. So I'm just warning you so that you may know these platforms are bogus. These platforms never pay. These platforms will dry your money. Na ukiangalia, this person deposited 1 year ago. 1 year ago. Hiyo ni kuoshwa na hajafanya kitu yoyote, hajai withdraw. You can see hajai transfer from member to member, nothing totally. And you can see there is nothing much to show you because EagleWeb is a scam. I will say it and I will repeat it. I saw some videos wana publish huku kwa mtandao ati waki interviewiwa. I think it was a media station which is quite known, either inaanza na K ama N, I think, but si hizi za Royal Media. Na kuna hiyo video wanaekanga hapo, then they are very motivative, if you don't work, bullshit. I'm telling you. Utakoniwa, utabaki ukilia. Then for those people who join and they are willing to work, you will find them, they are perennial liars. Watakuja wakudanganye. So I just want to let you know that EagleWeb is not a platform offering legit jobs. Na kama wana provide legit jobs na tumeoneshana hapa step by step, tupatane kwa koti, waseme wanapatiana kazi gani. Na kama kuna kazi, mbona huyu mtu amekaa 1 year akitafuta kazi after kazi? Na hizi za transcription unapata pia bado umeingia na unalipa. Sasa unashangaa kwani una invest hauoni matunda, una invest tena.
It is not possible. Hata wewe ukiweka kazi na uone haikuletei faida, will you still continue with that job? Is it possible that you will continue with a job that you have placed some interest, you have invested, you have spared your time to make it grow and nurture it, and instead it yields losses after losses? It is not possible. So my people, it's better to go the old fashioned way. Wewe fungua kitu, anza kuuza, hata kama ni hizi online, utaskamiwa, utaoshwa. Na I'm calling out this EagleWeb nini, whatever they call themselves. Wacheni kuibia watu, wacheni kuibia watu na uongo. Kama unaingiza mtu, mwambie hapa ni referral, mwambie hapa ukiingia wewe tafuta downline, tafuta watu wenye utaingiza, utalipwa commission ukiingiza mtu kwa kampuni, that's it. Lakini mkidanganya ati hapa kuna kazi, kazi gani? What job tumeona hapa? Ukiangalia freelancing, there is no need to go over again, na tumeshaangalia. So dear Kenyans, especially the young generation, beware of these online jobs. Naweza kasema mingi, but today was about EagleWeb. Kuna hizi za WhatsApp views, unasikia kitu inajiita sijui nini pesa, cash sijui nini, vitu kama hizo. Beware and proceed with caution. Proceed with caution. Mimi nitawaambia tu, I will tell you because it is good to educate one another. Na before tumalize, hebu tuangalie Trustpilot inaweza kuwa inasema nini. Because these people wamezoea kuibiana tu, like tukiona rating zao ziko mzuri, then no, maybe it's some people who don't know how to work or they are actually fraudsters. So tutaandika EagleWeb Commerce, eaglewebcommerce.com. They have absolutely zero ratings, so ukae ukijua. But maybe tumeangalia vibaya, acha tuangalie Scam Advisor. Tuone how these people really really do their job. So these are the sites that I use to confirm kama kitu ni legit ama haiko sawa. So in any case, ukitaka kujua umepata any link ama any website yenye unaona maybe uko na wasiwasi nayo, it is good to counter check. Hakuna mtu amekuharakisha. Usiharakishe pesa zako kupatia watu, because hiyo ni kupatia watu pesa yako. So beware. Hawa watu mimi nashangaa, even the government is quite liable kwa sababu hao wana facilitate vitu kama hizi kuendelea. Inafaa kuwa mtu akifungua kampuni anasema yeah, hii ndio kazi yenye tunafanya. Okay. Excuse. Okay, sorry for that. Hebu tuangalie. EagleWeb. EagleWeb. So that you may know, the ratings are quite low. Tukiangalia ni 40%, 41, na inasema EagleWeb Commerce legit or scam, suspicious, review the data below. So ukiangalia, let us see, nimetumia tu simu at least because ingekuwa easier ku access hiyo nini ya this person. Na unaona, why does EagleWebCommerce.com have a relatively low trust score? EagleWeb might be a scam. We found several indicators from this. EagleWeb review is somewhat low according to Scam Advisor algorithm. The rating is given automatically based on the data we could find about the site on the internet, such as if an SSL certificate is used, which country the website is hosted, and if the website is listed on spam and phishing list. While we rate the website rather low, this does not mean the website is a scam or fake, as review is done automatically. The score may be high or low. We recommend you to check Each website manually yourself before you buy. So tumefanya tu hivyo, si tumeenda tukaangalia kazi kama ziko, tukapata hakuna kazi. Tumeangalia, are we together? So that is it. Positive, wamepatiwa certificate na serikali so that they can scam people. The website is very old, iko tu sawa, imekaakaa, kumaanisha kuna watu wamejitajirisha nayo kupitia kudanganya watu, na kuna watu wameumia juu wameoshwa. So negative ni the owner of the website is using a service to hide their identity, but due to social media na watu kujiexpose, we can find the picture or the photos of the owner. The registrar has high percentage of spammers and fraud sites. We found a negative association on social media. We detected references to multi-level marketing. Ukisikia hiyo, jua hiyo ni referral efforts which are often scams. Scam automatically. The website has received negative reviews. So basically that is it. So wewe ukiamua kuingia, jua utatafuta watu na usidanganye watu basi. Don't lie to people that there are transcription jobs, there are ati academic writing, because nimeshawa expose. Si kuna videos and I will play some, kuna zenye mmeshasikia, so just beware. Na if you have any idea of any company which is scamming people, feel free to talk to me at my email anonymouswhistleblower032x@gmail.com. You can find me on YouTube, you can find me on TikTok, Anonymous Whistleblower. You can find me on X, Anonymous Whistleblower, so that we may enlighten our people, because it is not fair and it is not good at all kuibia watu. It is not good because hata tukiona maybe they are living a good lifestyle, I'm telling you, everything has a repercussion. Everything. What you plant is what you sow. Ama what do they say? Kenye unapanda ndio kenye utavuna. Watu wanalia juu yako, umewadanganya, umewaibia pesa yao. I'm telling you, behind that glamorous life, these people are crying. Shida ni mingi hata kushinda hizo smile wanakuwekea hapo kwa mtandao. It is so sad. So be aware, and in any site you go, any job opportunity comes, please verify it and verify it keenly, because there is no need to rush and find yourself crying over something that you could have done, ama ungeangalia ucounter check uone kama iko sawa. Before I leave, I promised that I will play you some clips of how they do it. So just listen to this so that when you hear it, you run as fast as possible.
If you think you can do questions like this and get paid, comment ready. Learn to make extra cash daily.
Transcription jobs available. If you can listen to an audio and then convert it into a written text and get paid between $3 to $20, comment ready.
This is the site that you need to make money online through academic writing. Writing jobs are uploaded on this website and payment ranges from 300 to 600 Kenyan shillings per page. If in
So that's it. If you have ever been scammed ama ushaipoteza pesa yako kwa njia yoyote ile, uliona si njia ya halali, feel free to contact me. I will do with my due diligence to expose and to make sure others will not fall in the same trap that you or other individuals fell to the unsuspecting predators. So hatufai kukuwa sisi wote ni victims. Tukishajua kitu tuna expose, ndio watu wengine wasirudie makosa yetu, na tusipatie ama tusirushe pesa zetu ovyo ovyo. It has been Anonymous Whistleblower. Thank you for your time. Please like, share, and most importantly, subscribe to the channel. Till the next one, cheers.
Stand by in 3, 2, 1, go.